Naitwa Christine Keroto, naenda Ndonyeringa boarding primary school, niko class 7. Babangu ako na wanawake watano, sisi kwa nyumba yetu tuko tisa, mimi ndio last born. Nilikuwa nimejifungua 2018 mwezi wa 9, nimejifungua twins, wasichana wawili. Nikaenda tu shule, tukapimwa shule, nikapatikana niko na mimba. Nikaambiwa utakaa shule ama utaenda nyumbani. Nikasema kwanza nitakaa. Nikakaa tu hivi nikasema hapana, nitaaibika sana nikaa na tumbo shuleni. Nikasema acha niende nyumbani. Venye nilienda nyumbani babangu akanifukuza nyumbani. Akaniambia huwezi kaa nyumbani, utaenda venye umetoa mimba. Nikaenda huku kwao, nikakaa 2 weeks. Nikaona hii maisha sitatoboa, heri nitoroke. Nikatoroka kuja shule. Nilikuwa nataka kuendelea na masomo. Nikasema acha tu niende nivumilie shule hata kama niko na mimba, wanicheke tu lakini mi nivumilie tu. Sasa huku maisha ni ngumu sana. Chakula hukuli chakula ya shule, itabidi tu unywe tu maji uende darasa. Nikakaa tu hadi mwezi 7 nikarudi nyumbani. Akaniambia sitakusomesha. Nikamwambia mimi nitakaa tu juu Mungu anajua venye nitasoma. Nikakaa tu nyumbani. Sasa mimi ndo naangalia watoto wangu na mamangu. Ikabidi sana nikamwambia mamangu mimi nitarudi shule. Wao walikuwa wananidharau sana. Venye nilirudi shule sasa nikiwapita wananiongelea vibaya. Wanasema huyu ni mama amejifungua. Sasa anaitwa mama fulani. Mimi sikujali, nilisema tu wacha tu waongee. Lakini mimi nitaendelea tu. Siwezi aibika, nitakaa tu kuendelea na shule. Ningependa tu kuambia wakae tu wavumilie juu hii maisha si rahisi. Venye si tulipitia si rahisi. Ni ngumu sana. Wavumilie tu.